Na nyinyi wenyewe mmejaribu kumtafuta?
So, bro,
Ukikuja kukutafuta hivyo tumejaribu.
hata tukifanya hivi tunajaribu kumtafuta.
Shilar, mnafaa muweke tu mtani nyinyi wote.
Kwa sababu gani?
Juu hizi vitu zote, juu Shilar kupotea, mtoto kupotea ni sababu yako.
Mimi kupotea sababu yangu kivipi? Mimi nilikuwa naishi na mtoto.
Shilar, hizi connection zote wewe ndio umekuanga ukifanya hizi mambo. Kwanza mimi
Hi guys, hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. Homa ndo imekuwa mingi juu ya hii baridi. Asanti, Mungu azidi kuwabariki. Nazidi kuwanemeshea kuwapa maarifa na bundles za kutuwatch hapa hivi. Behind the camera, one and only director Marcus with go director Dina. Dina, how are you?
Fine.
Jana ulifika saa ngapi? Tulikuwa live na jana Dina akabonga. Lakini anakuanga na gari ndio hiyo inapita. Wachana na gari ya Dina usirekodi. Wachana na gari ya Dina usirekodi. Ndio hiyo imeenda huko kwa msitu. So tuko hapa na sitaki tukue tunaongea sana. Tumengoja mamake Shilar anakuja. At the same time tuko na Patty hapa. Most of people have been saying Kito tafuta Patty. Patty ndiye anajua penye Shilar ako, Patty ndiye anajua penye mtoto ako. Patty alithreaten sana nani? Alithreaten sana Patty alithreaten sana Shilar. Bra, yani ukiona mimi sijafanya kitu kumaanisha kitu nimefanya uchunguzi but sitaki kuleta kwa kamera. Nimefanya uchunguzi but sitaki kuleta kwa. So while I'm talking like this or speaking like this, tuko hapa na jamaa wetu Patty. Patty, karibu. Na before nikusalimia nataka director. Director, hii ni nini hapa? Toa mkono hivi. Hii ni nini hapa? Umeimulika vizuri?
Fanyaje imangu?
Umemulika vizuri, hiyo ni nini?
Imeonekana msee.
Imeandikwa aje?
Njugu jambo.
Ndugu Ikuru.
Bro, hii kitu inamaanisha nini?
Iko na deep meaning, hata usijali. Kwanza tumalize shughuli zimetuleta hapa.
Oh, so niachane na hii na njugu ikulwe.
Hiyo achana nayo. Yaani ya wachache.
Na ni ya wachache. Na imeandikwa kila mahali hadi kwa mgongo imeandikwa. Njugu ikulwe. So thank you my true fan, my true people. Now we are here. Na naomba tuongeleshane kidogo juu Patty yako hapa. Patty, mimi naomba nikuulize. Ile siku ulienda watu wakasema tukushike tukupige. Sababu ulikuwa na kiburi mingi.
Ungeweza.
Na tungekupiga, ni venye hatukutaka tukupige. Ni ile tu hatukuwa tunataka kukupiga kwa sababu si vizuri tupige mtu.
Oh. Sijakataa, lakini mnaonanga mtu mnamdharau, hakuna kitu mngenifanyia.
Sisi na pia sisi kuna kitu ungetufanyia. So anyway, yuko aje?
Mimi niko fine.
Umeniambia uko na agenda mbili. Mimi agenda yangu ni ya kwanza yenye mimi nimekuita, lakini pia agenda ya pili ni ya Mama Shilar. So mimi nataka nimalizane na wewe ndio nikuaje umalizane na yeye, kwa sababu pia yeye alisema nikuite.
Tena Mama Shilar.
Na at the same time pia ulisema unataka kujua mtoto alipelekwa wapi, si ni ukweli? Yeah. So Patty, ningependa kuuliza mara ya mwisho ulionana na Shilar lini? Ama maybe unaweza kuwa pia unajua kupotea kwa Shilar. Na that's why tumekuita hapa.
Kito, mimi mara ya mwisho kuonana na Shilar hiyo siku mambo ilikuwa mingi, mkiniekelea makofi nini whatever, nikitoka
Wewe ndio uliekelea watu makofi ama tulikuwekelea makofi?
wewe madhali niniekelea makofi na matusi. Hiyo siku ndio ilikuwa siku ya mwisho mimi kuonana na Shilar.
Hujaona na Shilar tena?
Tangu hapo mimi sijaona Shilar, kusema ukweli.
Na unajua Shilar alikuwa anakaa wapi before apotee? Ama hujajua Shilar amepotea?
Si I think ilikuwa kwa Sara. Yeah.
Unajua Sara?
Huyo dem namjua.
Hata pia alisema anakujua.
Yeah, huyo dem namjua.
So wewe na Sara mnajuana.
Sasa na Sara tunajuana.
So bro, kama ningependa kuuliza wewe ndio kosi cha Shilar kupotea, nitakuwa nimesema vibaya?
What do you mean?
Mimi naongea hivi sababu you are the wewe ndio ulimthreaten. Bro, mimi hata ukiniambia Kito simu yako itapotea na ipotee na kukujia. Mbona uliongea kuhusu simu yangu na ikapotea?
Buda. Hata kuna msana asemanga nitakuua na kesho yake unakufa na inapatikana si amekuua.
Hiyo tamu umetumia ndio imefanya hiyo kitu.
Sasa nataka kumaanisha mimi najua penye Shilar yako.
Mimi nataka wewe utuambie unajua penye Shilar yako ama haujui penye Shilar yako. Reason being, director unasemaje? Oh, reason being you are the one mwenye ulithreaten Shilar for the last time. Shilar akakuja akapotea. Mtoto ndio huyo, mtoto amepotea. Na wewe ulisema vizuri, Shilar akipotea ama mtoto akipotea,
Hiyo dem kwanza mwenyewe, acha nikwambie, huyo dem hata kwanza tulimwacha dem kwanza alikuwa depressed.
tujue ni wewe.
Mambo mingi zilikuwa, na ukiangalia mama yake tena ni kama mtaki.
Na wewe umeshughulika kutafuta Shilar.
So nimtafute mbona? Si nilitoka hapa akisema mtoto si wangu, tuliachana aje? Tukisema watu watafutana.
Leo mmenitafuta tena mwanza kuniekelea mimi najua penye Shilar yako. Sasa aje? Aje? Sasa mimi nashughulika na vitu zingine tena mmeanza kunirudisha nyuma. Hiyo mambo ya Shilar mimi sijui.
Si Mama Shilar alisema tukutafute, wewe ndio unajua penye mtoto wako na
Okay, mmenitafuta, mmepata Shilar.
hatujampata, ndo tunafanya uchunguzi.
So mimi sijui chochote kuhusu Shilar, sijui chochote. Venye Shilar ametembea mimi sijui, penye ameenda mimi sijui. Kusema kweli mimi sijui.
Hujui penye Shilar yako? Na mtoto mdogo ako wapi?
Sijui na sijui. Walisema mtoto ni wa teacher, sijui pia penye yako.
So kesi ya mtoto iliondokea? Eh?
Niliondokea buda.
Hata tusifanye DNA.
Even if hata kama mtafanya DNA, hata kama anapatikana ni wangu. Ndo nitakuwa sa carelessness kama ghasia.
So sasa hata wewe utambui.
Sitambui.
Juu ushaambiwa kwa kamera that wewe mtoto si wako.
Already niliambiwa mtoto si wangu. Niliambiwa nakaa dead father sio nakaa baby father sio baby daddy. So ikaenda hivyo na hiyo mkantusi kwa kamera, sijui si nakaa siwezi venye nakaa tu. So nikaelewa pia nikaondoka nikaenda na matusi mingi.
Na kwa mafani wanakujaji wewe unajua penye Shilar yako. Juu by the Dina. Si mafans wengi wamesema tuulize Patty. Wamesema aje?
So after mmeniuliza.
Mtoto mali yako yeye ndiye alimchukua.
Okay, after mmeniuliza nimesema sijui penye yako, sijui penye mtoto wako, sijui penye Shilar yako. What next?
Uko sure hujui?
Wewe tunataka tuangalie the last conversation ya wewe na Shilar ilikuwa lini?
Sasa do you think venye tulikuwa tu hivyo na Shilar, hiyo yote yamenifanyia.
Juu bro, unajua bro,
Naweza kuwa nimemweka mahali mimi.
Tunaanza mission ya kutafuta Shilar leo na tunataka tujue the last conversation between wewe na Shilar.
Haina shida. Haina shida.
What was the last conversation between you and Shilar?
Yes, tulikuwa tunatusiana hapo.
Ndio mli haya, leta simu yako.
Sasa simu yangu tena.
We just confirmed. Wewe mwenyewe enda kwa hiyo simu tutafute text za Shilar.
Sijakataa. Ndo Shilar hata niliblock namba yake.
Ingia tu kwa hiyo simu tutafute text za Shilar.
Tuone, tuone, tuone.
Confirm. Dem huyo dem niliblock namba yake hata haiwezi patikana hapo.
Tunajuaje ulimfanyia kitu kwa block number?
Ai. Kama uko namba yake suppress hapo uone kama itapatikana.
Ndio tunaangalia, we are on that.
Namba ya Shilar ni gani?
Hii mko na maneno.
Wewe tutafuta tu hapo namba ya Shilar. Tuone kama maybe kuna kitu hapo kinafichwa.
Ana namba jamani.
Cause mtoto haiwezi happen.
Wacha niwaambie. Kito wewe na mama Shilar mwenyewe ndio mmefanya mdemu ameenda.
Kivipi?
Wewe demu venye alikuwa kichwa chake kilikuwa imejaa hivi tu, yani stress. Lazima tu angeondokea. Umepata kitu? Haya.
Huyo ameangalia, mimi sijaangalia.
Buda.
Najuaje mnajuana?
Ai.
Never trust a woman. Wanasemanga hivyo.
Hiyo ni yako.
Hiyo ni yangu. Umesema text ya Shilar yako ya mwisho ni gani? Nataka tu kuona.
Shilar, enda kwa blocks utapata namba yake imeblokiwa hapo. Hata wacha kutafuta ati kwa messages, nothing like that iko hapo.
Wewe uli block Shilar.
Ni muongee na Mama Shilar vizuri. Na nyinyi wenyewe mmejaribu kumtafuta.
Bro.
Tukikuja kukutafuta hivyo tumejaribu.
Hata tukifanya hivi tunajaribu kumtafuta. Tukiwa na wewe hapa hivi tunajaribu kumtafuta.
Mimi niliondokea kila kitu. Nikamwambia sitawatafuta, ukaniambia utanitafuta, ndio umenitafuta. Sijui sasa unatafuta Shilar ama unanitafuta mimi.
Hebu nione.
So hata mtoto hauna haja na yeye.
Hai. Mtoto ni wa teacher si wangu tena.
Na tukipata ni wako.
Hiyo ni story ingine tena.
So utaki mambo zao.
Hiyo story ndo sitaki kabisa.
Aha. Bori.
Jaribu kuangalia hapa my true fan tuone kama wameweza kuongea na Shilar. Umeona kama ameongea na Shilar mahali? Mimi sioni, si ndio? Hebu tuende kwa block tuone. Si amesema ameblock. Naendanga settings hapa. Security.
Privacy.
Privacy.
Unaangalianga aje blocked?
Ameblock moja. Hapa ni hapa tu lakini.
Ameblock gani hiyo moja? Uplock na blocked contacts iko hapa. Mlitusi DCI, wacha mimi mwenyewe nifanye hii interrogation, si ndio? Bado sioni kitu hapa. Sijaona kitu kwa hii simu kama ameongea na Sheila. Uko na simu ngapi?
Hiyo ndo simu kwa sasa.
Au umedelete ukikuja?
Ama by the
Sasa wewe unadhani mimi saizi mimi sasa na Sheila tunaongea na mimi na yeye tunaongea nini sasa?
Hautaki
Kama si matusi.
Marcus, hizi mtu weka and delete.
Kijana anajitetea.
Anajitetea.
Unaweza muamini?
Nimewapea simu, fanyeni venye mnataka.
Tuweka and delete kwanza. Huyo anaweza kujua kwenye Sheila yako. Weka kidogo. Weka tu ya wiki moja.
Weka kidogo.
Weka kidogo ya wiki moja. For the juu hatuwezi rudia story mbali, weka tu wiki moja. So bro, maybe before your simu irudi, kuna watu wanakucharge pale. Wanasema wewe ndo unajua penye Sheila yako na penye mtoto wako.
You know?
Si eti hata hujaona, maybe niko sure umeona. Unaweza waambia aje?
Kwanza nimeona matusi. Unajua itasemekana hivyo juu nikitoka nakumbuka nilisema Sheila ama mtoto akienda
Ulizwe.
Ulizwe.
So labda ndo kitu anafikiria, but sasa unajua niliongea hivyo juu ya Yeah, na hasira zenye nilikuwa nazo na labda nilikuwa najua
Machungu.
Na sasa yenyewe mtoto ameenda.
nikiongea hivyo hiyo nayo nilikubali.
Sasa venye mtoto ameenda, wewe unaichukulia aje?
Sijakataa.
Juu ulisema wewe ndo baba mtoto.
Saizi nachukulia kama kitu kingine simple sana.
Hauna.
Wewe unaona kama saizi nakaa kuwa na stress.
You don't care.
I care less. So sijui. Wacha wajaji wanatajaji, but mimi sijui penye Sheila yako, sijui penye mtoto wako.
We? So wajaji venye wana charge, lakini hujui penye Sheila yako.
Mambo ni ngumu saa hii.
Sijui. Sijui na sielewi.
So tufanye aje? My true fan, I think nyinyi wenyewe mmeona venye kila kitu inaendelea. Huyu jamaa amesema hajui mambo ya Sheila na nani. Na watu sijataka juu watu wamesema nimemnyamazia. According to the comments na live chat na wenye wananipigia wanasema Kito umenyamaza and I remember the guy ndo alithreaten Sheila.
Unajua kitu unaweza wekwa ndani na wewe pia.
Mimi nawekwa sababu gani? Mimi niwekwe sababu gani?
Kito. Kwanza tu hata wewe na Mama Sheila mnafaa muweke tu ndani nyinyi wote.
Kwa sababu gani?
Juu hizi vitu zote, juu Sheila kupotea, mtoto kupotea ni sababu yako.
Mimi kupotea sababu yangu kivipi? Mimi nilikuwa naishi na mtoto.
Sheila, hizi connection zote wewe ndio umekuwa ukifanya hizi mambo. Kwanza mimi kutaka kujua Sheila anataka kutoa mtoto si nimejua kwa sababu yako wewe.
Yes, mimi.
After all, hamjanipea mtoto, sijui tena nasikia sijui ati mtoto ameenda missing, sijui Sheila ameenda missing. So mimi nashindwa. Hizi stories zote ni wewe na Mama Sheila mnafaa muwekwe ndani. Kwanza teacher alitoka.
Kichacha toka. Na kujia damu zenu.
Mimi.
Nazikujia very soon. Tuenda kufanya demo. We don't stay like that.
Mimi ni jinga. Mimi ni jinga.
Na kujia damu zenu. So mkae ready na kujia damu zenu.
Haina shida.
So maybe kuna kitu nataka kuongea pale kwa kamera, nikupe dakika moja ama mbili uongee kitu pale tukimalizia, tukingoja Mama Sheila juu alisema anataka kukuona.
Hey. Sasa hapa unataka niseme nini na mmenitusi, mmenitusi.
Waambie tu kwa wale wamekutusi kitu kama uko nayo.
Okay. Wale wenye wamenitusi, bedhe mimi ndo Patty, mmenitusi sana, sijui Mama Sheila, Sheila mwenyewe. But life inaendanga hivyo. Mimi mwenyewe kwa sahii sijui penye Sheila ako. Sijui penye mtoto wa Sheila ako ama mtoto wa teacher. Sijui. Nile nimetafuta by the way nikitoka nakumbuka nilisema Sheila akienda missing ama mtoto, I don't care na wasiniulize. Na naona by the way imekuja ikaenda. So by the way ulimi una nguvu, nasikia matamshi, wanasema matamshi. So imekuja imehappen venye imehappen. Sheila ameenda missing, nasikia mtoto pia ameenda missing. But kusema ukweli mbele ya Mungu, kusema tu ukweli, acha sasa niweke kiburi kando, na mimi sikuangi na kiburi. Nile tu hasira kidogo nilikuwa nazo. Kusema ukweli by the way, I don't know. Penye Sheila yako mimi sijui. Na ukiangalia huyo dem, mimi nasema kitu ukweli na nasema ukweli na siwezi danganya. Huyo dem nimedate naye kwa muda mrefu sana, hata before teacher. Najua mtoto ni wangu but wacha tuachane na hizo story. Mtoto ni wangu by the way. Wacha tuachane na hizo story. Tumedate naye kwa muda mrefu na najua dem venyewe ana behave.
Tabia zake zote mimi nazijua. Namjua paka kiundani. Venye wana behave mimi najua. So penye demo ameenda penye yako alikuwa depressed, ametoka ameenda, najua ako safe. Najua ako safe penye yako.
Pia unasema ako safe.
Ako safe.
Na anacheka. Na ako wapi?
Sasa huyo dem,
Vitu hizi vitu zinakufunga.
Huyo dem, wacha nikwambie, huyo dem najua tabia zake.
Kama ako safe ako wapi?
Huyo dem even if tulikuwa tuna date. Huyo dem alikuwa anaweza kudouble deal mpaka ushangae.
Ulikuwa mkikosana anatoka. Na kina Jonte.
So huyo dem haizi kosa machali huko nje mwenye anaweza ende amweke tu vizuri. So wacheni venye mnang'ang'ana eti mtafuta Shilar. Shilar anajua ako sawa. Penye yako hata stress najua ameweka kando. Wallahi mimi sikudanganyi. Shilar maboy wenye ako nao. Huyo dem yani akili yake.
Ya maboy.
Akili yake si ati wivu.
Lakini mimi najua wewe uko tu na wivu na huyo mtoto. Na uko tu na wivu na wewe.
Unaona ningekuwa na wivu na huyo dem. Mambo vitu zenye alikuwa ananifanyia mtu wangu. Imagine huyo jamaa alinicheat na best yangu.
Jonte.
Mtu mwenye tumekaa, yani best mwenye nilikuwa namsaidia nimemweka nini?
Ni mzuri, anasaidiana. Ukiomba pewa, peana.
Aya. Na ndo hivyo amesaidia saidia amesaidia amesaidia.
Eh.
Wewe sasa unaona at the end hata mjui mtoto ni wa nani.
Unaona mtu mzuri hata bro, sasa uko jirani yangu na uniambie nisaidie na sukari.
Eh.
Ndakunyima aje vijiko mbili za sukari?
So alikuwa anasaidia best yangu.
Na msichana Kenya anaomba apeane.
Eh, hii ni kari. Sikuwa kama comedy mtu wangu. Lakini ni sawa.
Msichana amepeana Kenya ameomba.
So mimi najua penye dem bei zako kito.
Eh.
Hata msisumbukane. Huyo dem ako safe. Huyo dem ani machali wenyewe huyo dem amejaa. Huyo dem ani akili yake ni kubwa. Huyo dem hamjai msoma.
Ni sawa.
Hata kama mnamtafuta.
Hii simu imewekwa delete, sasa tuwekee password tu confirm ya mwisho.
You're just wasting your time. Ati mnatafuta Shilar.
Uchungu wa rasta ni lini? Na kama penzi ni chupa la bia, nipe nami niwe mlevi. Niyo. Bro, nimeona kitu hapa.
Mbona kitu?
Kwa hiyo naimba ka wimbo, nimeona kitu hapa kwa Shilar.
Eh, ona. Unless uone vitu za kitambo zenye alikuwa ananidanganya danganya.
Nimeona kitu kwa Shilar hapa, nimeona kitu. I like that. Tumeweka delete kwa hii simu, najaribu kuconfirm Jael Caesar.
Ati?
Eh? Hakuna kitu. Nimesema tu Jael Caesar. Sioni kama kuna kitu.
Sasa mnatafuta mtu mkubwa huyo ndo mnatafuta. Nimefocus na vitu zingine bana.
Bro, pia unaongea vibaya.
Wewe hata wewe focus na maisha yako, achana na vitu zingine. Wewe demu anakupea stress hadi wewe ulijiongeza kwa vitu hadi hujui.
Eh?
Unajiingiza kwa ngori hujui.
Ati? Sioni kitu ingine kwa hii simu.
Unajiingiza kwa ngori ingine hata mjui mtu wangu.
Unaona kuna kitu? Mi sioni kitu kwa hiyo simu. Ukiona kitu wewe nao useme. Msiseme mimi nime. Umeona kitu, ukiona kitu useme haraka haraka tumalizane na hiyo simu. Kuna kitu? Hakuna. So my true fan, we have confirmed that Patty haja involve kwa kesi yoyote. Maybe hakuwa anatumia simu ingine, lakini so hatuwezi mwekelea hii makosa. So sijui kama Mama Shilar sijui ilifaa mpatane na Mama Shilar.
Eh, madhe bana, tulikoseana heshima tena tupatane na yeye. Samani kabisa.
Wacha mpatane tu ndo nijue venye itakuwa. So my true fan, my true people, mi nimesema thank you whichever time you have been watching Kito Smart KE TV. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwa kidogo. Nipigie Mama Shilar nimuulize amefika wapi. Juu leo ameniambia leo tuko na kazi mingi na upande wa Mama Shilar juu amesema kuna mgeni anakuja. Sasa sijui ni mgeni mgani.
Hello?
Hello, umefika wapi?
Ndio nashuka gari nafika hivyo.
Harakisha kidogo. So umesema leo kuna wageni wanakuja.
Eh, kuna mgeni anakuja.
Haya, harakisha kidogo tumalizane na Patty wako ako hapa.
Ati Patty? Ako hapa, I hope hajakuja vita leo.
Sijui, mimi sijui venye mnapelekana.
Haya, I hope amecool juu mimi sitaki mambo mingi Kito.
Sawa basi.
Haya.
Sawa, thank you. Wacha tumngojee afike tu, amesema ndiye anashuka kwa gari. Sawa? Mimi nimesema thank you each every time you're watching it at Kito Smart KE TV. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki. Na tupatane next time. Bye bye.